Kwa sababu amezungumza maoni yake na alikuwa na vitu nyuma yake in terms of data za kumsupport. Kwa hiyo mi siwezi kubishana na maoni yake. Mtenje leo amebishana na uhalisia wa yeye alipo na Fountain Gate ilipo na Young Africans ilipo. Kilichobishana leo ni ukweli. Yeye alikuwa maoni yake, lakini ukweli umekuja kujionyesha. Kwa hiyo mimi namheshimu sana na amesema tuanze kumuita profesa, na mimi rasmi naanza kumuita Profesa Mtenje. Anajua boli.
Yaani licha ya kwamba ameruhusu mabao mengi, profesa uko pale pale.
Anajua boli Profesa Mtenje, tumpe uprofesa. Tusitengeneze mazingira kwa sababu unajua ametoa maoni yake kwamba wachezaji loko huwa hawapewi thamani, majina mazuri. Hata kama anachukua 5, tumuiteni profesa.
Mwenyekiti, hongera, lakini pia tuambie namna ambavyo mchezo huu uliutazama.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imemalizika salama. Alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri. Matokeo mazuri yenye magoli mengi na clean sheet nyingine kwa Msheri. Ni mwendelezo ule ule wa Ramovic kuendelea kutafuta fomu ya timu na alhamdulillah tunazidi kuprogress kwenda juu. Tulipotoka na tulipo sasa hivi unaweza ukasema tumeshaanza kukata ile 50 ya kwanza, tupo kwenye labda 70% hivi ya fitness ya wachezaji wetu na wachezaji kuelewa kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye timu. Kwa hiyo kadri tunazidi kwenda mbele, michezo ikiwa mingi zaidi, tukiendelea kuwa imara zaidi, basi tutazidi kupata matokeo mazuri zaidi inshallah.
Mchezo wa leo kwa namna ambavyo umeutazama mwenyekiti, wameingia nyota mbalimbali ambao hawajatumika kwa muda mrefu kama vile kina Shehani na wengine. Mbali na yule ambaye amechaguliwa na bodi, yupi kwako amekuwa the best kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo bado wachezaji wote wa Young Africans wana deserve, sababu ukiangalia Boka in terms of takwimu ana assist 2 kwenye mchezo wa leo. Ukija kwa Mzize ana goli na assist, ukija kwa Pacome ana hizo assist na goli. Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wamejitahidi kucheza vizuri, kupata matokeo mazuri. Kwa mfano idara ya ulinzi, Job na Baka wamecheza vizuri, Kibwana again performance nyingine bora ameionyesha na naamini anaendelea kuimarika na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hata mimi ukiniambia nichague man of the match bado ningezunguka, lakini ningepita katika hawa ambao nimekutajia, either Pacome, either Mzize, either Boka au central defenders ambao tulikuwa nao.
3-2, 4-0, 4-0, leo hii 5-0. Hii inamaanisha nini?
5, yes. Ina maana timu inazidi kwenda juu. Timu inazidi kwenda juu na wachezaji wanaanza kuelewa kile ambacho mwalimu anakilenga na anakihitaji. Tunapokwenda kwenye mechi ya Champions League dhidi ya TP Mazembe, alafu timu ikawa na winning form kama hii, maana yake na boost confidence ya wachezaji na inatufanya mashabiki tuamini tuna kila sababu ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya tarehe 4 inshallah, kwenda kuwapa support kubwa wachezaji wetu waweze kupata matokeo mazuri. Leo nafikiri mmeona toka tumeanza kutumia uwanja huu, leo attendance imekuwa kubwa zaidi. Toka tumeanza kutumia uwanja. Haya, tayari kwa taarifa hapa Fountain Gate wameshavunja benchi lao la ufundi lote. Sasa niwaambie tu viongozi wa Fountain Gate wamefanya haraka, kwa sababu tukiendelea hivyo maana yake wataofukuzwa ni wengi.
Mara hii
Kama ukifungwa na Yanga unaondoka, maana yake watakaofukuzwa ni wengi. Lakini angalau leo viongozi wa Fountain Gate wamewapumzisha wachambuzi.
na kwenye ile listi walikuwa wangapi?
Angalau leo. Maana yake baada ya hizi 5 pengine tungesikia hapa betting haitakiwi, pengine sijui marefa wanaingiaga wapi, pengine sijui wachezaji wanafanya hivi. Kwa hiyo angalau leo mada za ligi sijui betting zitapumzika. Tajadili kuhusu Fountain Gate. Nilikuwa nakuelezea umuhimu wa mechi ya tarehe 4 tunavyoshinda hivi, namna ambavyo fomu inazidi kuwa juu, ina boost confidence ya team, lakini pia inaongeza morali kwa wachezaji wetu na mashabiki kuamini kwamba tarehe 4 Benjamin Mkapa ni do or die kwetu. Ni do or die, ni mechi ambayo haina option nyingine zaidi ya kushinda. Hii ni zaidi ya vita ya kawaida ambayo unaweza kuiona. Kwa hiyo tutakwenda kwa nguvu kubwa, kwa morali kubwa. Mwenyezi Mungu atusaidie tupate matokeo mazuri.
Mwenyekiti,
Hali ile pressure ambayo ilitengenezwa mitandaoni jana, nimeona pia umeandika ukaandika utatusamehe Profesa Mtenje. Kwa kiasi gani mmekuja kuitumia na mnaamini mmewanyamazisha ambao walianzisha?
Hapana. Mimi kwanza sitaki kuzungumza negative kuhusu Mtenje kwa sababu amezungumza maoni yake na alikuwa na vitu nyuma yake in terms of data za kumsupport. Kwa hiyo mi siwezi kubishana na maoni yake. Mtenje leo amebishana na uhalisia wa yeye alipo na Fountain Gate ilipo na Young Africans ilipo. Kilichobishana leo ni ukweli. Yeye alikuwa maoni yake, lakini ukweli umekuja kujionyesha. Kwa hiyo Mimi namheshimu sana na amesema tuanze kumuita profesa, na mimi rasmi naanza kumuita Profesa Mtenje. Anajua boli.
Yaani licha ya kwamba ameruhusu mabao mengi, profesa uko pale pale.
Anajua boli Profesa Mtenje, tumpe uprofesa. Tusitengeneze mazingira kwa sababu unajua ametoa maoni yake kwamba wachezaji loko huwa hawapewi thamani, majina mazuri. Hata kama anachukua 5, tumuiteni profesa. Anakuwa profesa wa kufaulu, kuna profesa wa kushindwa. Yanawezekana yote hayo.
Na mdogo wako Mbozi kakimbia.
Lakini Yanga bado profesa wenu yuko pale pale. Profesa wenu Yanga yuko pale pale.
Naye aitwa profesa. Kwa hiyo kuna profesa wawili, profesa aliyeshinda 5 na profesa aliyekula 5. Mmoja Pacome man of the match, mmoja Mtenje.
Semaji, gusa achia twende kwao. Ile leo imeondoa watu baada ya ushindi wenu dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate wameposti sasa hivi wamefukuza benchi zima.
Umefukuza.
Kwa hiyo hii gusa achia twende kwao itakuwa ni utaratibu wake kufukuza makocha.
Ndio maana nimesema kama timu pinzani zitakuwa zinatumia kasi ya Yanga igusa achia twende kwao kama kipimo cha kufukuzia makocha, basi hamna kocha ambaye yuko salama kwenye ligi yetu. Kama kipimo ni magoli ya Yanga, basi hamna kocha ambaye yuko salama. Cha muhimu ni Karimu ananifuata bwana. Toka muda umeisha. Muda umeisha boss. Karimu, muda umeisha? Asante. Kama kipimo ni hiki, dakika 8 tayari kwani?
Bado dakika 8.
Bado dakika 5. Kama kipimo ni hiki, basi kuna makocha wengi watafukuzwa kwa sababu sisi kasi yetu tunakwenda nao sasa hivi ni kasi namba 1 ya kuitafuta robo finali, namba 2 hatuna kificho, tunataka turudi juu ya kilele cha msimamo. Tunafahamu juu ya kilele cha msimamo kuna tembo yuko juu ya mti ambacho tunajua uhakika ni pale amepandishwa. Hiyo tunalijua. Kuna tembo juu ya mti na jambo la uhakika ni pale amepandishwa. Jukumu la kushuka tunalijua sisi na tutamshusha inshallah. Niliwaambia mimi jana hapa, sisi kama Young Africans tunafikiria michezo yetu na mchezo dhidi ya huyo tembo juu ya mti ni tutakutana naye. Kwa hiyo tutamshusha sisi wenyewe wala hakuna shida.
Semaji, ukweli usemwe, tumemwona Ladack Chasambi amesema ukweli wake kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni sehemu yake ya kujifunza, ingawa upande wake umemchukulia tofauti sana.
Kwani nani kachukulia tofauti? Yaani nafikiri tunapishana kwenye kitu kile kile tu. Sisi tunachambua alichokisema Chasambi, nyie mnachambua tulichokisema sisi. Ni tofauti ni hiyo tu. Amesema kauli ambayo imenyooka kwamba kwenye timu yake hakuna mchezaji ambaye anamtazama kama kioo. Role model maana yake someone ambaye una wish kuwa kama yeye, yani unajifunza kama yeye. Si jambo baya. Kwa sisi kusema kwamba pale kuna wavunja kuni mpaka Chasambi hawezi kujifunza, pia hatukosei, tunachambua alichokisema yeye. Si ndio bwana? Na nimetoa rai kwa wizara inayodili na watoto, yule mtoto alindwe. Kama kazungumza jambo lile, alindwe na haki zake apatiwe. Maana sije katamka vile tena kesho kasikia asubuhi anaanza kumlisha vitu vigumu. Asubuhi anaanza kula ugali, hapana. Asubuhi apewe chakula chake vizuri, mchana apewe vizuri, apikiwe sausage, mayai, wamlee vizuri mtoto. Na kama wakimshindwa, tamke rasmi hapa, kama watamshindwa kumlea ule mtoto, sisi Yanga tunapenda wachezaji wasema kweli. Kama watamshindwa tumwambie dada Chasambi, dogo janja.
Mtamlea.
Sio tu kwamba anamkubali Maxi Mpia kwa mbali. Sisi Yanga tuna uwezo wa kumfanya aje Avic kufanya mazoezi na Maxi Mpia Nzengeli. Ni yeye aamue. Unajua atakapokuwa role model wako maana yake una wish kukutana naye, una wish kupiga naye picha, una wish story mbalimbali. Hiyo fursa ipo. Wakimnyanyasa anipigie simu hii, naenda kumwambia engineer, mtoto ananyanyaswa aje akae na Maxi.
Semaji, mwanzo walikuwa wakisifiwa na wanafunga magoli mengi, leo mshawafikia kwenye idadi ya magoli bado
Hivi tumefika tayari?
mnalingana magoli, bado tofauti ni alama moja tu.
Tunalingana eh? Yaani shida sio wao, shida ni nyie.
Sisi tumefanikiwa.
Wakati sisi tunashinda 1-1, mlikuwa mnasema kiwango chetu kibovu, Yanga haichezi vizuri, shilingi imepinduka, yale maneno nayo yamepinduka, hayapo, hamyazungumzi tena. Sisi bora tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunashinda goli dakika 26, dakika 30. Wenzetu tunashinda goli moja, watu washafika nyumbani kutoka uwanjani, ndio wanapata ile goli. Lakini hamchambui kwamba kiwango chao kimeshuka. Mnasema wanashinda, wanataka kuchukua ubingwa. Ndugu zangu, narudia kauli yangu tena. Nimesimama hapa kwenye uwanja huu, uwanja ambao muda sio mrefu tutabaki wenyewe na KMC hapa. Msicheke, ni kweli. Hapa hakutapatikana bingwa nchi hii kwa set pieces. Hakutapatikana bingwa kwa ajili ya penalty. Yanga tutahakikisha timu bora ambayo ndio Young Africans inautendea haki mpira kwa kuchukua ubingwa wa ligi nchi hii. End of the story.
Ally Kamwe, mashabiki wa Yanga wamekuwa na imani sasa na timu yao mara baada ya gusa achia twende kwao kufanya kazi. Pengine raundi ya kwanza imetamatika, raundi ya pili inaenda, mnawaahidi nini washabiki kuelekea raundi ya pili na katika mashindano ya CAF Champions League?
Ikiwa pia ni mechi ya mwisho 2020.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka 2024 kwa sababu mwaka kiujumla umekuwa na mafanikio mengi kwetu sisi. Ukijumlisha season hizi mbili ambazo zimekaa kwenye huu mwaka mmoja, sisi tunahesabu ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata kwenye mwaka huu. Lakini la pili, tumeweza kurudisha lile taji ambayo tulilipoteza, kwa maana taji la Ngao ya Jamii tayari limesharudi kabatini. Kwa hiyo tunaendelea kufukuzia mataji mengine ambayo yataukamilisha msimu wetu vizuri, lakini in terms of mwaka 2024 umekuwa mwaka wa mafanikio sana kwa klabu yetu Young Africans. Jambo la pili ni kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans tuingie sasa 2025 inshallah, Mungu atujalie afya njema na uhai, tuingie kwa nguvu kubwa, tuingie kwa umoja, mshikamano na upendo, tuweze kuzidi kuing'arisha timu yetu. Mechi ya kwanza 2025 ni Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Kwa wana Yanga ambao wako mikoani, wana Yanga Dar es Salaam, njooni tufanye sherehe za kufungua mwaka Benjamin Mkapa, tukiwakaribisha TP Englebert Mazembe.
La mwisho milioni inakaribia kuondoka mshe.
Kuna wachambuzi wanahusisha
Mmesahau swali moja, ndugu zangu waandishi wa habari.
Lipi hilo?
Lipi tena hilo sasa?
Mmesahau kwamba Mzize tayari ameshaenda juu ya bouncer. Hamjauliza, yani mmekaa kimya kwamba Mzize tayari ameshakwenda juu ya bouncer.
Umewahi.
Kama bouncer ataendelea kubakia uwanja huu, kweli, kwa sababu pepo huwa likitolewa halitupwi, huwa linaelekezwa sehemu ya kwenda na lishafika.
Kwa maana
Nimefika wapi? Weke maji, weka wazi.
Bouncer analo pepo la Prince Dube, analo bouncer, ndio imeisha.
Bounce nani sasa?
Jiongezeni.
Mmelipeleka
Huwezi kutoa pepo ukaitupa, kama uitoe ulidirect.
kwa mtu mwingine.
Limeenda kwa bouncer,
Lakini Nesi alienda kuombewa.
ndio pepo hilo.
Wakati mgumu ndio pale.
Ndio ushaanza huo. Hapa KMC Complex, hapa mnawaambia hapa. Hapa mtashuhudia machozi mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hapa KMC Complex hapa mtashuhudia machozi na milio mingi sana. Kweni na subira, Mungu awajalie uhai, mwaka unapinduka tutakuwa tunakutana hapa KMC Complex. Semeni inshallah.
Semaji, gusa chetu ni kwao ni kwa ajili ya ligi au tunaanzia kwa
Tunaendeleza.
Tutazungumza Jumanne. Kesho Jumanne tutakuwa na press conference kwa ajili ya hiyo mechi. Tutazungumza mpango mzima wa maandalizi ya mechi yetu ya TP Mazembe. Bana, asanteni sana.